Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite nacha tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zilula San ameshaitoa kwetu. Ndugu zangu, kama gisi mnavyoona, teme inahusu aidha, mada ya leo inahusu amri ya kuabudu sanamu ya dhahabu. Amri ya kuabudu sanamu ya dhahabu. Tutaongelea tema hii, na kama mnavyojua, kila mara wanapoandika huyo Danieli, kwa sababu kuhusiana na hili swala ni Danieli anayeelezea haya mambo ambayo yaliyotendeka katika kipindi hicho, na kawaida yao ni kwamba wanapomwandika huyo Danieli lazima watamwandika aweza kumchora, tuseme kumwakilisha, yani watamwakilisha kama vile mwanaume ambaye ni mzungu, kwamba alikuwa mzungu, na yani wataweka wahusika wote wa Biblia zote za kisasa kwamba wote walikuwa ni wazungu na hawawezi wakaongelea kuhusiana na mtu mweusi, hapana. Lakini sisi tumeshawaambia kwamba mambo ya kiroho ni suala la rangi, na manabii wote ambao wameandikwa ndani ya Biblia za kisasa wote walikuwa ni weusi, na muumba ambaye aliumba watu hakutuma hata siku moja nabii mwingine ambaye si wa rangi nyeusi. Hili swala ambalo tunaliongea sio swala la ubaguzi, hapana. Sio swala la kupandisha rangi moja nyingine ishuke, hapana. Hili tunaloliongea ndio uhalisia halisi wa mambo kama jinsi yalivyokuwa tangu hapo awali. Kwa hiyo wale waliokuja kuiba historia ya mtu mweusi waliiba kweli kweli, wakaibadilisha, wakabadilisha majina, wakabadilisha rangi, wakabadilisha hata mahali ambapo hao wahusika walizaliwa. Sasa wakaweka majina yao wao wenyewe. Lengo lilikuwa nini? Ili kwamba mtu mweusi asipate kutambua, asipate kujua, asiwe na ufahamu wowote kwamba hiyo historia za wale waliokuwa wakizungumziwa ni babu zake, asijue chochote, yani afikiri kwamba maisha yake yanategemea rangi nyingine, ili kwamba hiyo rangi ije ikamwokoa, kitu ambacho si ukweli. Ndio maana kipindi hicho ambapo ilikuwa ni Wasejedu, yani Afrika Mashariki, huyu watakayemuita Danieli, kuna wakati fulani alienda akiwa kijana kabisa, akaingia katika Afrika Mashariki na alikuwa na lengo maalum. Alikuwa bado kijana kabisa, akaenda huko Wasejedu, akaenda huko Babiloni, aiza katika jina lake halisi Jombela Mundi, naye akawa katika kazi, yani alikuwa akifanya kazi ikulu, katika ikulu la mfalme ambaye watamuita ndani ya Biblia za kisasa mfalme Nebukadneza, lakini jina lake halisi ni Ekutu, Ekutu ambayo ni taji. Huyu ndio mfalme ambaye aliyemweka ambaye wanaita Danieli, jina lake halisi ni Mukaisidi, na Mukaisidi maana yake ni mwamuzi pia. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lilitendeka. Sasa Mukaisedi akiwa huko alipambana vita kweli kweli vya kiroho, vita vya kutisha kweli kweli. Maana huko Jombela Mudi ambapo wanaita Babiloni kulikuwa uchawi kweli kweli, kulikuwa wachawi. Hapana wachawi mnaowaona wakati huu, nao kulikuwa wachawi kweli kweli, na hao wote walikuwa zidi ya nani? Walikuwa zidi ya Mukaisidi, kwa sababu Mukaisidi walijua kwamba yupo hapa katika lengo fulani, yuko hapa katika lengo la kumsaidia mfalme Ekoto, kwa sababu wakati huo mfalme Ekoto naye pia alikuwa mtu ambaye ameanzishwa, alikuwa na Mudimu Sangi. Sasa kupitia huyu mfalme Ekoto, shetani Mudima Bobe roho mbaya atapenda sasa kupitisha kitu fulani kupitia huyo mfalme Ekoto, na kitu hicho ambacho atataka kabisa akipitishe kupitia huyo Ekoto ndicho tutaenda kuwaeleza ni nini katika mafundisho haya, ndugu zangu. Na kama gisi mnavyojua, kila mara mafundisho haya yatakuwa na vipengele mbalimbali. Tunaanza na kipengele cha kwanza ambacho kitaongelea kuhusiana na ushawishi wa kichawi. Kwa nini ushawishi wa kichawi? Kwa sababu ili kujenga sanamu ya dhahabu, hiyo sanamu ambayo mfalme Ekoto aliyoitengeneza, aliyoimarisha, lazima kwanza apate ushawishi fulani, apate mawazo wa namna gani anaweza akatengeneza hiyo sanamu. Kwa hiyo lazima apate kwanza taswira, na ili apate taswira lazima apate ushawishi wa namna gani atakavyofanya, namna gani atakavyojenga. Na hiyo sanamu utakuwa ni mlango ulio wazi, mlango wa kuingilia ambao utafanya kwamba taifa lipate kuingia katika kuabudu sanamu, hata vile wageni pia wapate kuabudu sanamu. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Sasa ndio maana tutaenda katika Kalata Mukaisedi, kitabu cha Daniel, Kalata Mukaisedi, kitabu cha siri cha nabii Daniel, sura yake ya kwanza mstari wa 152, naanza kusema hivi: muda fulani baada ya matukio haya, maana yake kabla ya hapa kuna matukio mengine ambayo yalitokea hapo, hatuwezi tukayaongelea hapa, lakini sasa baada ya hayo matukio yote yaliyotokea, ndipo hapa wanasema mfalme Ekoto chini ya ushawishi wa uchawi alijenga sanamu ya dhahabu. Hapa kuna mabano kwanza, ndugu zangu, alafu tunaingia katika mabano yenyewe. Sasa mabano yanatuambia namna gani wanaposema kwamba alijenga sanamu ya dhahabu, yaani ufalme wa shetani Mudima Bobe, roho mbaya umejiimarisha, ndio maana yake. Nafikiri hapa mnaanza kuelewa vizuri. Urefu wa mita 30 na upana wa mita 3, na akaamuru iwe iliyojengwa kwenye uwanda katika mkoa wa Jombe la Monti. Kwa hiyo moja kwa moja wanawaambia kwamba hiyo sanamu haikuwa sanamu ndogo ambazo mnaziona kwa wakati huu. No, ilikuwa sanamu ambayo ilikuwa na urefu wa mita 30 kutoka chini hadi juu. Ndugu zangu, ni ndefu kwelikweli. Halafu upana ulikuwa na upana wa mita 3, na hiyo sanamu yote kuanzia chini hadi juu ilikuwa ni dhahabu mtupu. Sasa wanawaambia kwamba kitendo cha kutengeneza hiyo sanamu ambayo kuanzia chini hadi juu ni dhahabu mtupu, yani ni hapo ndipo shetani Mudima Bobe ameimarisha tena ufalme wake. Kwa nini nimesema tena? Kwa sababu hapo awali aliwahi kujenga sanamu nani? Hata Mukaisedi aliyaona hayo, aliota ndoto kuhusiana na sanamu, alijenga sanamu, lakini hiyo sanamu iliwakilisha mambo kadhaa. Sanamu hiyo ilikuwa na kichwa ambacho kilikuwa cha dhahabu ambayo iliwakilisha shetani Mudima Bobe. Ilikuwa pia na mikono sijui na kifua ambavyo vinaweza, tunajua kuna fedha, alafu baadaye kuna shaba, iliwakilisha. Na chini ya hiyo sanamu ya kwanza aliyowahi kuitengeneza kulikuwa udongo ambao unachangana na nini? Unaochangana na chuma. Mnaona? Sasa kukaja jiwe, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, kukaja jiwe, lakini tunajua kukaja mawe ambayo yalikuja na kugonga kwenye miguu ya hiyo sanamu ya kwanza na ikaanguka papa. Kwa sababu ni katika nafasi hiyo ambapo kulikuwa udhaifu katika ufalme wa shetani Mudima Bobe. Sasa yeye kwa sababu tayari ameshajua na ameshaona kwamba hapa tayari naona kwamba ufalme wangu umesha kuwa na udhaifu, umesha kuwa na udhaifu. Kwa hiyo inatakiwa niumarishe tena huo ufalme uwe imara, sio tena ujengwe tena kwa mambo ambayo yako tofauti. No, sasa nitaweka yani kuanzia juu hadi chini dhahabu ambayo itawakilisha, yani ni yeye sasa shetani Mudima Bobe aliye na control ya kila kitu kuhusiana na ufalme wake. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa Ekoto mfalme ataingia katika ushawishi wa kichawi ili kwamba apate kujenga sanamu hiyo ya dhahabu. Na tunajua kwamba mfalme Ekoto anapokuwa katika ushawishi, ni kweli ni shetani Mudima Bobe roho mbaya aliye nyuma yake, lakini mara kwa mara sio shetani Mudima Bobe anayekuja moja kwa moja. Kuna mara Kuna demon ambazo zinaweza kuwa hapo zinafanya hiyo kazi. Kuna Bamuluma Bungulani, malaika walioanguka wanaweza wakachukua nafasi hiyo kuja kujaribu. Sasa inaposhindikana, ndipo yeye mwenyewe anaingia sasa katika uwanja huo wa majaribu, anaenda kujaribu watu. Sasa mfalme Ekoto yeye atashawishiwa, aidha atashawishika, kwa sababu ikiwa kwelikweli ni shetani mwenye mabaya aliye nyuma, lakini lazima twende kwanza kugundua, twende kufunua, twende kuona ni roho gani hasa zilizokuwa nyuma ya ushawishi wa Ekoto wa kujenga sanamu hiyo ya dhahabu yenye urefu wa mita 30 na upana wa mita 3. Tutaenda kuziona hizo roho. Je, zilikuwa ni demon? Aidha walikuwa malaika walioanguka? Aidha ni nini hasa, ndugu zangu? Ndio maana Kalata Mukaisedi sura yake ya kwanza mstari wa 65 hadi 69 inaanza kusema hivi: hivyo Ekoto alijiruhusu kuingia katika mtego wa kiburi. Hapa kuna mabano, na roho wa kiburi alimpinga. Kwa hiyo kitu ambacho kilisababisha kwamba mfalme Ekoto apate kuingia katika huu ushawishi ni kwa sababu alienda kufungua mlango, na huu mlango ulitokana na kiburi ambacho alichoanza kudhihirisha, kwa sababu wakati huo alijiona kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, ni mfalme mwenye nguvu. Falme zingine zote duniani zilikuwa zikimwogopa. Sasa akajitukuza, akajiweka kiburi. Sasa anapojiweka kiburi, ataingia katika tafakari fulani, na hiyo tafakari ambapo ataingia ndipo ataenda kufungua mawimbi mengine ambayo yeye kama mtu aliye na nyama na damu hasingetakiwa kufungua. Na wakati atakapofungua huo mlango, utaenda kufunguka katika aina fulani ya roho wahovu ambao watamshawishi ili apate kutimiza kile anachotakiwa kutimiza. Kwa hiyo Ekoto alijiachilia kwa sababu aliingia katika kiburi. Aliingia katika kiburi. Alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu kweli kweli, alikuwa anaogopesha hata falme zingine zote zilikuwa zikiogopa. Na wakati huo hata wanyama walikuwa chini ya utawala wake, isipokuwa baadhi ya wanyama wa nchi kavu, wa baharini, hao hawezi akawa na utawala juu yao. Kwa hiyo tunaona kwamba ufalme wake ulikuwa umetisha kweli kweli, na ili kwamba ufalme huo upate kutisha ni kwa sababu alipenya kitu ambacho asingetakiwa kukipenya katika tafakari zake alizokuwa akizifanya. Na hivyo anapoingia katika kiburi, tunajua kwamba kuna roho wa agizo kula vitu ambaye anasimamia, yani anayesimamia kiburi tuseme, yani ni roho ambaye ni wa kiburi, ila yeye hazirishi kiburi. Yeye anaweza kuanzisha kukueleza ni nini kiburi, huyo roho wa kiburi. Sasa wakati ambapo Ekoto yeye atakapodhihirisha kiburi, huyo roho wa kiburi atampinga, hata atakuwa pamoja naye kuhusiana na kile ambacho anachokitaka kukidhihirisha. Sasa lengo ni nini hasa? Ekoto kuhusiana na kiburi ambacho atakidhihirisha, roho huyo wa kiburi atampinga ili kwamba asiweze kuangamiza kabisa wakaaji wa Jombe la Mundi, aidha wakaaji wa dunia, kwa sababu alikuwa tayari mfalme, kama vile mfalme ambaye ni wa dunia, anatisha dunia. Na pia ili kuepuka, ili kuhakikisha kwamba asiweze kuweka mkono wake juu ya walioanzishwa. Hicho ndio kitu ambacho kilichotendeka. Kwa nini hiyo roho ambayo iko nyuma, ambayo inasimamia kiburi, ampinge? Sasa tunaendelea kusoma, wanasema kwamba hivyo Ekoto alijiruhusu kuingia, alijiruhusu kuanguka katika mtego wa kiburi, kuna mabano, na roho wa kiburi alimpinga kwa sababu ya tafakari iliyokatazwa. Alifungua mlango wa kuingilia ambao umekatazwa kwa roho ya mtu. Mara moja alikuwa chini ya ushawishi wa Bamuluma Bungulane, yani malaika walioanguka. Kwa hiyo hapa wanawaambia kwamba mfalme Ekoto ambaye wataita mfalme Nebukadneza hakuwa chini ya ushawishi wa demon za kike aidha za kiume, wala demon za kidini za kivita na kadhalika. Hapana, kila aina zote za demon no, bali alikuwa chini ya ushawishi wa malaika walioanguka. Sasa ikiwa ni malaika walioanguka, ni malaika walioanguka wa daraja gani? Kwa sababu kuna malaika walioanguka wa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Hao wanafungwa, wamefungwa kwa baada ya kufanya mambo ambayo si mazuri katika linayoonekana, wao wamefungwa. Sasa kati ya daraja la kwanza na la pili, ni aina gani za malaika walioanguka? Aza ni daraja ipi ambayo ilikuja kumshawishi mfalme Ekoto? Wakati fulani ikiwa aliingia katika haya mambo, mwelewe kwamba mfalme Ekoto alikuwa mtu ambaye ameanzishwa, alikuwa na mudimu sangi, aliwekwa wakfu, alipewa upako wa kifalme, alikuwa na uweza wa hali ya juu ambao aliupata. Na huu uweza wa hali ya juu Ekoto alioupewa hakupata hivi hivi, kwa sababu ni uweza ambao ulitokana na agizo kuu la vitu, ni uweza ambao aliupata kutoka kwa roho za agizo kuu la vitu ambazo zilimpatia uweza wa kulinda, wa kuwa mfalme kabisa ambaye analinda kwa uweza wa hali ya juu. Na pamoja na hizo roho kuna Mutatedi na kuna Mudima Bekokisedi pia ambaye naye pia alimpatia uweza huo wa kutawala kwa nguvu za ajabu. Sasa hizo roho mbaya, aiza mbovu, aiza yes, malaika walioanguka watakuja sasa kuingia katika mlango ambao aliufungua wakati alipokuwa katika tafakari yake, ambayo ilimfanya afungue milango hiyo na kuingia katika mawimbi kabisa ya Bamololo Babungulane, malaika walioanguka wa daraja la pili. Yes. Sasa tunaendelea kusoma, inasema hawa Bamololo Babungulane, malaika walioanguka, walimwanzisha katika uchawi mkubwa zaidi wa nyakati za kale. Kuna mabano aina zote za sayansi ya kichawi. Ina maana ni kupenda kuonyesha kwamba yani wakati huo sasa mfalme Ekoto yani alipata kuwa mchawi kweli kweli wa hali ya juu, mchawi kweli kweli huyu mfalme Ekoto, kwa sababu anawaambia kwamba alianzishwa katika uchawi, yani alianzishwa katika uchawi mkubwa zaidi wa nyakati za kale, kwa sababu hapo awali ndio kulikuwa uchawi kweli kweli. Kwa hiyo akawa kweli kweli mchawi wa hali ya juu. Kwa hiyo sio Bamololo Mabungulane wa daraja la tatu waliokuja kumshawishi, hapana, bali walikuwa ni Bamololo Mabungulane wa daraja la pili. Na hao waliokuja kumshawishi tutaenda kutaja majina yao, kwa sababu walikuwa kwa hesabu walikuwa malaika walioanguka 15. Walikuwa malaika walioanguka 15 waliokuja kumshawishi mfalme Ekoto. Mnaona malaika walioanguka wa 15 kuja kumshawishi. Muone uwezo aliokuwa nao huyu mwanaume kabla ya kuanguka. Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo tutaenda kuwataja majina yao pia ili tuende kuwajua. Ila kabla ya kuwataja tutaendelea kwanza kusoma. Anasema hawa Bamololo Mabungulane walimwanzisha katika uchawi mkubwa zaidi wa nyakati za kale. Mara tu alipokuwa chini ya ushawishi wa viumbe hawa waovu, wazo la kuangamiza likawa lengo lake. Kwa hiyo alipokuwa chini ya ushawishi alichokuwa akifikiri tu ni kuangamiza watu, ni kuangamiza tu. Bamololo Mabungulane ambao walikuwa wamemshawishi mfalme Ekoto walikuwa 15 na walijulikana kwa majina ya, kuna nukta mbili. Alafu sasa tutaanza kutaja majina ya hao malaika walioanguka 15 waliomshawishi mfalme Ekoto. Lakini mwelewe kwamba hao malaika walioanguka wa daraja la pili, kuna baadhi ambao wana majina yanayofanana kabisa na majina ya malaika walioanguka wa daraja la tatu. Msikilize vizuri. Lakini haijamaanisha kwamba wanapokuwa na haya majina ina maana kwamba ni wao ndio wanamaanisha kwamba ni wale wa daraja la tatu ambao wamefungwa. Hapana, kwa sababu wao wanaweza wakapewa hilo jina na baadaye hilo kundi la tatu nao pia mmoja akapewa hilo jina, Lakini uweza, nguvu kuhusiana na hilo jina ambalo wamepewa utakuwa ni mkubwa kuliko yule ambaye anakuja hapo baadaye. Mnaona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo, muelewe kwamba hata ndani ya Biblia Kalata Mbali kuna manabii, kuna nabii mmoja ambaye anaitwa Mene. Anaitwa Mene ambaye anaitwa Mikaya. Lakini tunajua kwamba kuna roho wa agizo kula vitu ambaye anaitwa Mene pia, ambaye wataita Mikaeli. Pia inapomaanisha kwamba je, inapenda kumaanisha kwamba nabii Mikaya ambaye ni Mene anapobeba jina la Mene, je, atakuwa na nguvu na uwezo zaidi kuliko Mene ambaye ni roho wa agizo kula vitu? Jibu ni hapana. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo liko hapa. Sasa tutaenda kutaja Bamuloma Bungulani ambao walikuwa wamemshawishi mfalme Ekoto walikuwa 15 na walijulikana kwa majina ya wa kwanza ni Mpungu. Mpungu ambayo ndani ya mabano itamaanisha mahasi. Mahasi maana yake mfalme Ekoto aliasi sheria za neno la Loba. Na malaika wa pili anayefuata aliitwa Tengene. Tengene inayomaanisha zidi, yaani alienda zidi ya maagizo aliyoyatoa Busi. Mwingine anaitwa Dibumbe. Dibumbe ambayo inamaanisha maangamizi. Sasa lengo lake sasa litakuwa ni kuangamiza ili kuchukua maeneo mengine na kuendelea kuangamiza watu. Mwingine anaitwa Mulingisedi. Mulingisedi ambaye itamaanisha mshindani, yaani anataka kuchukua ushindi wa dunia mzima. Mwingine anaitwa Munyamedi, yaani huyo maana yake ni aliyepotea, aliyepotoka, kwa sababu wakati huo mfalme Ekoto alikuwa tayari ameshapotea, alikuwa tayari ameshapotoka katika neno la Loba. Mwingine anaitwa Musake Bila. Musake Bila, yes, Musake Bila, yaani inamaanisha mchochezi wa vita, mchochezi wa vita, kwa sababu falme zingine zote zilikuwa zikitetemeka mbele ya mfalme Ekoto. Mwingine anaitwa Musosi, ambayo inamaanisha usaliti, yaani alisaliti sheria za neno la Loba. Mwingine anaitwa Nyakise, ambayo itamaanisha kutisha mtu, yani aliwaogopesha watu anapozungumza, yani watu wanatetemeka. Mwingine anaitwa Pimbimbi. Pimbimbi inayomaanisha hasira kali, yani mfalme Ekoto alitawala kwa, yani alitawala akiwa na hasira kali wakati alipoingia katika ufahamu mwingine ili kufungua mlango wa hizi roho ambazo ni mbaya. Na mwingine akaitwa Sikilo. Sikilo ambaye atamaanisha uzito. Kwa hiyo alitawala kwa uzito, yaani watu walihisi uzito kuhusiana na utawala wake mfalme Ekoto. Kuna mwingine anaitwa Sinyele, yani kupungua. Mwingine anaitwa Singe, yani kuwa na uadui. Mwingine anaitwa Wonya Wonya, yani tishio, yani alianza kuwatishia watu. Na mwingine anaitwa Yana ya Nane, yani kuwa na dharau kubwa kwa mtu. Na wa mwisho akaitwa Yoma Yoma. Yoma Yoma, yani mtu asiye na umuhimu, yani aliwachukulia watu kwa dharau. Hii ndio inamaanisha huyu Yoma Yoma. Kwa hiyo hizi ndizo roho zilizomwanzisha mfalme Ekoto, yani hao ndio malaika walioanguka, baadhi, sio wote, wa daraja la pili waliomwanzisha mfalme Ekoto wakati alipoingia katika hiyo tafakari ambayo imekatazwa iliyoenda kufungua milango na akawa kama jinsi tunavyoelezea hapa. Kwa hiyo tunaendelea kusoma, alijitolea maisha yake katika kujilimbikizia mamlaka, kueneza hofu, ukiwa na machafuko. Hichi ndio kitu ambacho alichoendelea kukifanya. Kalata Mukaisedi sura yake ya kwanza mstari wa 153 hadi 154 inasema, kisha akatuma wajumbe kuwaita wasimamizi, kwa sababu tayari ameshashawishika, ameshatengeneza sanamu yenye urefu wa mita 30 na upana wa mita 3. Sanamu yote kuanzia juu hadi chini ni ya dhahabu. Sasa hapo sasa ndipo ataanza kuwaita sasa wasimamizi wakuu ambao wako kwenye administration. Ataita magavana, washauri, waweka hazina, waamuzi, mahakimu na maafisa wengine wote wa majimbo na watu wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko wanaoishi katika maeneo hayo ya Jombe la Mundi. Kwa hiyo hapo sasa ndipo atawaita sasa watu wote hao ambao tumetaja, wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, ambao nao pia walikuwa wakiishi humo katika Jombe la Mundi, yani Babiloni. Hapa hamkusikia kwamba waliitwa walioanzishwa? Hapana, hawezi akawahita kwa sababu lengo lake si la ukweli. Ndio maana tunaenda kwenye kipengele cha pili, itakuwa sasa kukubali waziwazi na kwa uwazi mamlaka ya shetani, kwa sababu mfalme Ekoto alipowaita hao watu, lengo lake kabisa lilikuwa kwamba ahalalishe sasa hicho alichokifanya, ahalalishe sasa hiyo sanamu aliyoimarisha, aliyoitengeneza. Na sasa ikitokea kwamba kuna mtu atakayebisha, atakayekataa, atakayepinga, ndio maana tukasoma kwamba kulikuwepo pia na mahakimu, kulikuwepo pia na waamuzi ambao mtu huyu akifanya tayari mahakimu wako pale na waamuzi wako pale, yani atajua kwamba yeye ameenda dhidi ya sheria iliyowekwa na mfalme. Kwa hiyo kila mtu alitakiwa kukubali kile ambacho yeye alichokitaka mfalme Ekoto. Sasa lengo lake lilikuwa nini hasa? Kwamba awalazimishe hao wote waje mbele. Lengo li nini hasa? Lengo lilikuwa kwamba hao watu wapate kukubali waziwazi na kwa uwazi mamlaka ya shetani Mudima Bobe chini ya utambulisho wa sanamu ya dhahabu. Hivi mnaelewa vizuri? Hilo ndio lengo la kwa nini alifanya hivyo, kwa nini watu waje mbele. Lakini kabla ya hayo, ndio maana tunaendelea kusoma, walipaswa kuja kwa ajili ya uzinduzi. Kwa hiyo watafanya uzinduzi, na uzinduzi kuna mabano, inamaanisha kukubali waziwazi na kwa uwazi mamlaka ya shetani Mudima Bobe, roho mbaya katika utu wao wa ndani na nje ya sanamu ambayo mfalme alikuwa ameisimamisha. Watu wasichanganye hapa, kuna mabano ambayo yanasema kukubali waziwazi na kwa uwazi mamlaka ya shetani Mudima Bobe, roho mbaya katika utu wao wa ndani na nje, tunafunga mabano. Halafu ya sanamu ambayo mfalme alikuwa ameisimamisha, kwa sababu tukitoa mabano itasomekana kwamba ni walipaswa kuja kwa ajili ya uzinduzi wa sanamu ambayo mfalme alikuwa ameimarisha, ameisimamisha kumrasi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Maana yake wao walitakiwa kuchukua sanamu hiyo kama mungu wao, ndiyo, kama mungu wao. Yaani nikupenda kusema kwamba ikiwa kungelikuwa na hawa wanaoitwa wana mapokeo, wale wanaoabudu mafuvu, wanaofanya ibada za fuvu, wanaoabudu, wanaofanya ibada za mababu na kadhalika, yaani ikiwa hao watu walikuwepo katika kipindi hicho cha mfalme Ekoto, yaani kwa wakati huu wangeacha kila kitu wanachokifanya aweza kuwaamini wote waje kuabudu hiyo sanamu na kuikubali kwamba huyu ndio Mungu wao, na sio tu kukubali tu ya tunakubali, yani unakubali nje inaonyeshwa kwelikweli, unajikunja na hata ndani ya roho yako ndani unakubali kwamba huyu ndio Mungu wako. Hichi ndio kitu ambacho mfalme Koto alichowaambia watu. Na mfalme Koto kama Gesi Muledi alivyotuambia, kwa ushawishi alioupata kutoka kwa hao Bamuloma Bungulani, alikuwa na uwezo wa kujua ikiwa kwelikweli unaabudu ili kuja tu kumdanganya tu, lakini ndani sivyo. Yani alikuwa na uwezo wa kupenya ndani ikiwa kwelikweli unaabudu kile ambacho unachokiona hapo mbele yako. Sasa kwa hiyo kuabudu huku wanatakiwa yani iwe kulingana na utu wote tatu wa mtu. Tunaenda kwenye kitabu cha Bebotedi, kitabu cha Mwanzo ndani ya Bibèl: Kala Tambale sura yake ya 15 mstari wa 73 inasema namna gani? Shetani Mudima Bobe roho mbaya analenga kuanzisha jamii ambamo serikali zinatumiwa na mamlaka ya demon za kidini za daraja la juu, ambaye italazimika kuwa na dini na mwokozi wa kipekee ili kulazimisha ibada ya kipekee dhidi ya watu weusi. Mnaona eh? Maana yake ni nini? Maana yake wakati mwingi sana shetani Mudima Bobe alitafuta kumtawala mtu mweusi, kumweka katika mtego, kwa sababu shetani anajua mtu mweusi ni nani, kwa sababu anapomwona mtu mweusi anajiona ndani ya mtu mweusi na anaona kwamba kitu ambacho mtu mweusi anacho yeye hawezi akakipata tena, kwa sababu alikipoteza. Mwelewe vizuri. Ndio maana chuki imeingia, na anajua kwamba kupitia hawa watu weusi hesabu inatakiwa kuenea, na hiyo hesabu ikienea, basi moja kwa moja yeye anaondoka, anatoweka. Kwa hiyo ndio maana alifanya kile ambacho anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba watu weusi wanaingia katika ibada za kumwabudu yeye shetani Mdima Bobe. Sasa atafanya namna gani? Atasimamisha sasa dini zote mnazoziona hizo zote, atazisimamisha katika lengo kwamba watu zaidi wa kwanza, watu weusi wapate kuamini, kufikiri kwamba wanamwabudu Muumba, kumbe wanamwabudu yeye shetani Mdima Bobe. Atakuja na majina mbalimbali, watu watafikiri kwamba wako katika ukweli, lakini yeye aliyefanya hivyo ili watu wa kwanza kabisa weusi wapate kuangamia, alafu wengine baadaye. Ndio maana kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba yeye mfalme Koto alitaka kwamba watu wote isipokuwa walioanzishwa, kwa sababu hakuwaita, lakini huu uwezo hana, lakini anaweza akawapenda wote wawe pale, lakini ataanza namna gani? Kwa hiyo mfalme Koto yeye atataka kwamba watu watambue sanamu hiyo ya dhahabu kama Mungu, kama kiumbe chenye nguvu, wakati yeye mwenyewe mfalme hakuwahi kuinama mbele ya sanamu hiyo aliyoitengeneza. Kwa sababu wakati anaposema kwamba watu wote na yeye pia sio mtu, ni mtu. Sasa kwa nini yeye hakuinama mbele? Kwa nini yeye hakuinama mbele? Tutafika hapo. Kipengele cha tatu, kukubali ibada ya sanamu. Mukaisedi sura yake ya kwanza mstari wa 155 hadi 171 nasema viongozi hawa wote wale ambao waliitwa wakuu na wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, walikusanyika pamoja. Kuna mabano, kukubali ibada ya sanamu na kuchukua nafasi mbele ya sanamu kwa sherehe ya uzinduzi. Kwa hiyo wote walikuja mbele pale, wakatulia, wakachukua nafasi, wakakaa wakisubiri sasa sherehe ya uzinduzi, kuzindua hiyo sanamu ambayo wataiabudu kama vile muungu wao. Msimamizi wa sherehe alipiga kelele kwa sauti ya nguvu na ya fumbo. Nukta mbili. Watu wa taifa wote wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, na ninyi mliotoka hapa, sikilizeni amri ifuatayo. Kuna nukta mbili. Yeye anasema sikilizeni, yeye hajiweki ndani. Mara tu mnaposikia tarumbeta ikipigwa na kila aina ya ala za muziki, mnainama chini kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Koto alikuwa ameisimamisha. Nasikia? Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema mtafanya hivi, mtafanya hivi, lakini yeye hajiweki ndani. Yeye alijichukulia kama nani? Eh? Yeye alijichukulia kama nani? Mfalme Koto mwenyewe ambaye amesimamisha hiyo sanamu hayupo hata hapo. Kwa nini? Na yeye alisema kwamba lazima watu wote wafanye hivi. Jiulizeni, kwa nini hata Mukaisidi hakuwa hapo? Kwa hiyo mnaelewa kwamba hiki kitu ambacho alichokifanya yani ni kivuli cha mambo yatakayokuja na ambayo kwa muda wetu sasa yapo. Ni kama vile leo hayo tunayaona, mfano waimbaji hawa wanaojiita waimbaji wanaitwa kwamba wanaimba nyimbo za dunia. Wengine wanaimba nyimbo za wapi? Za mbinguni. Hao wanaoitwa mastaa, utakuja kuona kwamba wanakuja kuimba mambo ambayo ni mambo ya kijinga ambayo hayana hata mbele wala nyuma. Yaani wanaongea mambo, wanaimba mambo na kucheza, wanawake wanawekwa karibu uchi, lakini mtaona watu wanajaa hivi, watu wanakuja kushabikia nao wanapata mashabiki, wanawaalika huko na huko. Ni ujumbe gani ambao wanauleta kwa jamii? Ujumbe gani ambao wanauleta kwa watoto, kwa vijana ambao wanakuwa hapo baadaye?
Atakuja, ataimba, atachukua sijui dakika 5 anaimba, dakika 1, saa moja anaimba, alafu anatingiza kiuno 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 kiuno, wengine anaangalia makalio huko poko poko poko, wanaume kule ha, vijana huko huu, alafu baadaye anatoka anaenda. Ah, ni msanii, ha, huyu ni msanii. Ni msanii wa kitu gani? Ni kitu gani ambacho anakipeleka katika jamii? Ndio maana utakuja kuona dunia hii watu sijui watu wamekuwa namna gani. Mnapoongelea mambo ambayo ya kuwajenga, ya kuwatoa katika usingizi, watu hawataki hata kusikiliza, lakini wanapenda mambo ya kijinga, mambo ambayo hayana hata maana. Na unapoleta mambo ya kuamsha wengine, wanaanza kuonea kwamba wewe ndio mtu mbaya, wakati kuna mambo mabaya yanayotendeka, hakuna hata kidogo kwenda kukemea, aweza kustopisha na kuacha yale ambayo yanaleta hata mantiki katika jamii yapate nafasi zaidi sana. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yatakuwa, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba wakati ambapo mtu anapoimba wimbo, hizo nyimbo ambazo zinahimbwa hizi, unaweza ukasikia wimbo ambao baadaye, baada ya kusikia unaweza ukakufanya, kwa mfano labda uende hata kuvuta sigareti za bangi, unaweza ukavuta. Kuna nyimbo zingine ambazo ukisikia tu zinaweza zikakufanya hata baadaye uende kufanya mambo ya uasherati. Kuna nyingine yani kila aina, kwa sababu nyuma ya hizo nyimbo kuna ushawishi fulani ambao uko nyuma, na usipofanya umakini, kusipokuwa na umakini kabisa, unaweza ukaangamia, unaweza ukafanya mambo ambayo si mazuri kupitia hizo nyimbo ambazo zinaimba, kwa sababu nyuma kuna kitu ambacho kinawasukuma kufanya hivyo. Kwa hiyo huyu mkuu wa sherehe, msimamizi, anasema mtu yeyote akikataa kusujudia na kuabudu, mara moja watamtupa ndani ya tanuru ambamo moto mkali unawaka. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilisemekana kwamba yeyote ambaye atakataa, yani ajue kwamba nafasi yake ni katika shimo, aweza katika tanuru hiyo ya moto ambao unawaka kweli kweli. Kwa hiyo basi, anasema mara waliposikia tarumbeta ikipigwa na kila aina ya ala za muziki, kuna mkato, muziki wa kuloga. Mnaona sasa, ndio haya ambayo nimesema haya, kwa sababu mziki, kuna mziki ambao unaloga watu, kuna staili za mziki unaposikia inakushawishi kwenda kuiba, kufanya mambo ambayo si mazuri. Mziki wa kuloga. Walinama chini na kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Ekoto alikuwa ameisimamisha. Mnaona kipengele cha 4, mashtaka. Mara moja baadhi ya watu wa vyeo vya juu, kuna mabano, waliouishwa na demoni za wivu. Yes, yani kuna baadhi kati ya hao watu waliokuwa hapo ambao walikuwa watu wa vyeo vya juu kweli kweli katika ufalme wa Ekoto, yani waliuishwa na demoni za wivu. Sasa waliuishwa na demoni za wivu dhidi ya akina nani? Waliuishwa na demon za wivu. Hao watu walitoka wapi? Kutoka Jombela Mundi, walikuja kushtaki marafiki zangu watatu. Kwa hiyo anaelezea hapa ni Mukaisidi ambaye anasema kwamba kuna wanaume ambao walienda kushtaki marafiki zake, wakaenda kushtaki kwa mfalme Ekoto. Lengo ni nini? Kwa nini walienda kuwashtaki? Kwa hiyo hao wanaume waliingiwa na wivu kwa sababu waliona kwamba tumepata muda mzuri wa kuenda kuwashtaki hao wanaume, kwa sababu tunaona jinsi walivyo, wametulia vizuri, wana uzuri, wana maarifa ya hali ya juu, ni watu wanaotii, wanatembea kulingana na ukweli, wanadhihirisha upako, yani wanadhihirisha uwezo wa hali ya juu. Loba sasa ni muda sasa ambao sisi tutapata mamlaka juu yao. Kwa hiyo walikuwa marafiki watatu wa Mukaisidi ambao wao walikataa kuabudu shetani Mudima Bobe kupitia hiyo sanamu ambayo Ekoto alikuwa ameisimamisha ya urefu wa mita 30 na upana wa mita 3, nani yote ya dhahabu. Wao walikataa kuabudu shetani Mudima Bobe, hawawezi wakainamisha vichwa vyao chini ili kuiabudu hiyo sanamu ambayo nyuma inawakilisha kuabudu shetani Mudima Bobe. Mtu ambaye ameanzishwa namna gani afanye kitu kama hicho? Sasa watu watajiuliza, sasa ikiwa yeye mfalme Ekoto hakuwaita walioanzishwa. Sasa wao walikuwa wakifanya kitu gani hapo? Mwelewe kwamba aliita wakuu, maadmini, magavana wote waje kwanza pale. Sasa hao watatu hao marafiki zake na Mukaisidi nao pia walikuwa kati ya administration, yani wakuu kabisa wa Jombela Mundi. Kwa hiyo walikuwa pale kwa huu mwaliko ambao mfalme, kwa sababu walikuwa wakitumika hapo, wanafanya kazi hapo, sio kwamba wataenda sehemu nyingine, ni hapo ndio wanafanya kazi, na ndio maana walikuwa pale. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Ndipo hao walioshikwa na wivu wakaenda kwa mfalme ili kwenda kuchongea kama vile watoto wadogo, kama n'importe quoi. Wakahutubia mfalme Ekoto na kumwambia bene longe la bwaba kinye, bene longe la bwaba kinye, yani mfalme na aishi. Ndivyo alivyoanza kumwambia mkuu. Mfalme mwenyewe alitoa amri, kwa sababu wanapoongea na mfalme hawaongei mfalme wewe ulisema hivi, yaani wanaongea kama vile hawapendi kumuona za namna gani. Wanasema mkuu mfalme mwenyewe alitoa amri ifuatayo: kila mtu lazima ainame chini kuabudu sanamu ya dhahabu mara tu asikiapo tarumbeta na kila aina ya ala za muziki. Kama mtu yeyote akikataa kuinama na kuiabudu sanamu hiyo, atatupwa ndani ya tanuru ambamo moto mkali unawaka. Kwa hiyo wanarudilia kuongea kile ambacho mfalme alichokiongea kabla hawajaanza kuabudu. Sasa akawaambia kile, akakumbusha mfalme, sio kumkumbusha, lakini haya mashtaka lazima yawe hivyo, kwa sababu mfalme anajua. Yes, mimi najua ni hivyo nilivyosema. Sasa kuna nini ambacho kimetokea hapa? Wanakuja kushtaki au marafiki wa Mukaisidi, lakini hamtasikia hata yeye mwenyewe huyu ambaye anaongea hapa haijaandikwa kwamba alinamisha kichwa. Yule msimamizi wa sikukuu wa sherehe hiyo, yeye hakuwekwa hapo, na naye pia ni mtu kwa sababu mfalme alisema kwamba watu wote wafanye hivi. Hata yeye mfalme mwenyewe kwanza, kwa nini wenyewe huyu hawa waliokuja kustaki, kwa nini hawakusema kwamba huyu msimamizi wa sherehe naye pia hakufanya hivi? Kwa nini hata waongee alafu wamwambie hata mfalme lakini hata wewe mfalme na wewe pia ni mtu, lakini hatukuona pale. Unaona, hawawezi wakafanya hivi kwa sababu ni wanafiki, wana wivu, kwa sababu kuna demon ya wivu ambayo iliwavuvia ili waende kufanya hivyo dhidi yao walioanzishwa watatu. Naam, mkuu. Sasa ndipo watamwambia walioanzishwa Mulakisedi, ndio marafiki wa Mukaisedi. Kuna Mulakisedi, Dimene na Sungane ambao uliwakabidhi vyeo katika utawala wa jimbo la Jombela Mundi. Ndivyo nilivyowaambia, walikuwa wakifanya kazi hapo. Hawakutii agizo lako, wanakataa kuabudu sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Hii mfano, wewe mwenyewe unajua gisi ulivyo, watu wote wanakuogopa. Wakati mfalme aliposikia wasema, namna gani mimi mfalme wa wafalme, hawa watu ambao wako hapa wanakula chakula changu, mimi nawalipa, wako katika ufalme wangu, namna gani mimi nimeweka sanamu kwamba waabudu, wao wanasimama wima, hawataki kuabudu. Ni nini ambacho kimetokea? Maana nisipofanya kitu kimoja, watu wengine watachukua kama ni mzaa au mambo mengine, hata ule uweza wangu watu hawatauheshimu tena. Kwa hiyo natakiwa kufanya jambo fulani dhidi ya hawa watu watatu ambao hawakutaka kabisa kuinamia hii sanamu. Ndio maana sasa nasema kwa hasira sana mfalme Ekoto aliamuru Mulakisedi, Dimene na Sungane waletwe kwake. Kwa hiyo atamwambia okay, nendeni sasa kuwaita hao waje kwangu. Tutaenda kuonyesha kwa nini waje kwake. Walipokuwapo mfalme akawauliza, je, ni kweli Mulakisedi, Dimene na Sungane kwamba mnakataa kuabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Alama ya kuuliza, wanamuuliza hivi. Kitu ambacho tunatakiwa kujiuliza, kwa nini mfalme aliomba waletwe kwake na tena aanze kuwauliza maswali, wakati tunajua kwamba sheria aliyoitoa yeye ilisema kwamba mtu asiyeabudu sanamu hiyo lazima achukuliwe na atupwe katika tanuru ya moto.
Kitu ambacho wangefanya ni kuwachukua na kwenda kuwatumbukiza ndani. Hao watu watatu ikiwa waliletwa kwa mfalme sio kwa bure, kwa sababu sio wanaume kama wanaume wengine, walikuwa wanaume ambao wameanzishwa na mtu ambaye ameanzishwa. Unajua mfalme Koto alipitia hapo, alikuwa naye pia ameanzishwa, anajua uweza wa mtu ambaye ameanzishwa. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba mfalme Koto hata kama alikuwa tayari ameshaanguka, kuna jambo fulani ambalo lilikuwa bado halijaondolewa kwake. Ndio maana mnatakiwa kuelewa haya mambo ya kiroho. Kuna jambo fulani ambalo lilikuwa bado halijaondolewa kwake, na ingelikuwa kwamba hilo jambo tayari limeshaondolewa kwake, unafikiri au walioanzishwa watatu wangehatilia hivi? Kuna jambo ambalo lingetokea, lakini ule upako wa ufalme ulikuwa bado hujatolewa kwake. Mnaelewa sasa? Yaani ule upako ule wa kifalme ulikuwa bado hujaondolewa, kwa hiyo hawawezi wakaenda zidi. Na hapo mnaweza mkaona mfalme hata wakati Tondo ambao wataita Daudi, kwamba kuna wakati ambapo Sauli alikuwa anapenda kumuua Daudi. Sasa ikafikia Sauli akalala sehemu, akalala, Daudi akaja usiku, akaja, alikuwa na uwezo wa kumuua pale pale, lakini hakufanya hivyo, akachukua kama kitu fulani ili kumuonyesha kwamba angalia, nimefika. Kwa nini wanaonyesha hivyo? Wanapenda kuonyesha kwa sababu Sauli pia wakati huo, yani upako wa kifalme ulikuwa bado pamoja naye, ulikuwa bado hujaondolewa. Haijamaanisha kwamba anatenda vitu vizuri, no. Kwa hivyo ndio kitu ambacho hao walioanzishwa walikiona kwa huyu Ekuto, ndio maana hawakufanya kitu chochote. Kwa hiyo hawakuwa wanaume wa hivi hivi, ndio maana mfalme alienda tena kuwaita akawauliza, Ni kweli kabisa mlifanya hivi? Mniambie kweli kweli, ikiwa ni hivi ndivyo mlivyofanya, ndio waweza hapana. Sasa utofauti kati ya wafalme wa kipindi hicho na marais tulio nao kwa wakati huu ni kwamba marais wa siku hizi, mnaposema marais, marais tu wao wanategemea, wanaogopa jeshi. Yaani wako hapo kwa sababu ni wanajeshi wanaowalinda. Kwa hiyo wanajeshi wakikasirika, yani wao ulinzi umeisha. Ndio maana hata wanajeshi wanaweza wakafanya kitu ambacho si kizuri, kwa mfano, lakini rais akafumba macho kama vile hakuona, ili kwamba kuhifadhi ule ulinzi wake ambaye yuko nao. Ndio maana nikasema tofauti na wafalme kipindi hicho, wao hawakuwa na haja, hawakutegemea jeshi hapa, kwa sababu nguvu, uweza wao waliokuwa nao kwanza ulikuwa uweza, nguvu inayotoka katika agizo kuu la vitu, nguvu ya kiroho ambao walikuwa nayo. Yaani hata mwanajeshi anapokuja hapo, mfalme Koto tuseme kwa mfano, anasimama anamtazama hivi, jeshi anaogopa, anaogopa moja kwa moja, kwa sababu ulikuwa ni uweza wa kiroho ambao walikuwa wanapewa, walikuwa na nguvu ya hali ya juu. Hawakutegemea sijui nani, no, hawakutegemea wanajeshi hapa. Mfalme alikuwa mfalme na uwezo wa hali ya juu, na hicho ndio kitu ambacho kiko tofauti na marais katika kipindi hiki. Kwa hiyo wanatuambia wakati walipoletwa, mfalme atawauliza, je, ni kweli Mulakisedi, Dimene na Sungane kwamba mnakataa kuabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Alafu sasa swali la kwanza ameuliza, hawajajibu, hawakujibu hilo swali ambalo ameuliza, hawajajibu, wako kimya. Alafu akasema mtasikia tarumbeta ikipigwa tena na kila aina ya ala za muziki. Je, mko tayari sasa kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyoifanya? Alama ya kuuliza. Swali la pili hili, swali mbili Ekoto anauliza hao wanaume watatu, lakini wanaume wako kimya, wanamtazama, sio kwamba wanaogopa, Wengine maana wanapoitwa sijui hata na rais aza nini, aza sijui mfalme aza nini, wote wameshakuwa wanaogopa. Lakini wanaume walikuwa wamesimama imara, wako kimya, maana wanajua kwamba vita vya kiroho vimeanza tayari. Wanajua kwamba vita vimeanza. Swali la pili, wanaume wajibu: mkikataa mara moja mtatupwa ndani ya tanuru ambamo moto mkali unawaka. Ni Mungu gani basi angeweza kuwatenga na nguvu zangu za kimungu? Alama ya kuuliza. Swali hili la tatu. Ndipo sasa wanaume wataongea kwamba Mulaki Sedi na Dimene na Sungane walimjibu mfalme. Kuna nukta mbili. Mkuu, hatutaki kujaribu kujihesabia haki. Hatutaki sisi kujihesabia haki, hatuna haja. Kwa sababu ya nini? Yaani hatutaki kukuambia kwamba mfalme, sisi ni watu walioanzishwa, kwamba nawe pia unajua kwamba wewe ulikuwa umeanzishwa, ulipitia hapa, na kwamba sheria ya busi inasema hivi, haizi inasema vile. Wao hawakutaka kujieleza, kuongea kuhusiana na hayo, no, ila watamwambia jua hata hivyo kwamba Loba mwenye enzi wetu ni muumba wa pekee na kwamba Mutatedi ana uwezo wa kutuokoa. Ndiyo, yeye atatuokoa kutoka kwa tanuru na kutoka kwa nguvu zako. Mnaona sasa haya majibu ambayo ameongea hawa wanaume watatu. Ekoto asira itapanda. Me hawa atajiuliza, me hawa wanaume wanajichukulia wao ni akina nani? Mimi ndio mfalme, mimi ni mfalme wa falme, watu wananiogopa, lakini ninyi mnaleta majibu ya namna hii. Tuingie sasa ndani katika maneno ya hawa walioanzishwa, maana kwa sababu hii lugha, huu usemi ambao umeutumia Ekoto aliuelewa vizuri, lakini nyinyi mnaweza mkasoma hapa, mwezi mkajua ni nini ambacho wanaongea zaidi. Kwa hiyo marafiki wa Mukaisedi hapa wako katika kuongea na ufahamu mwingine wa mfalme Ekoto, kwa sababu mfalme alisema namna gani? Msikilize, mfalme alisema mkikataa mara moja mtatupwa ndani ya tanuru ambamo moto mkali unawaka. Ni Mungu gani basi angeweza kuwatenga na nguvu zangu za kimungu? Mnaona? Kwa hiyo hapa kwanza kuna tanuru la moto ambayo itawakilisha ni mwili. Mnaona, kwa sababu mtu ataingia, ataungua, atajihisi vibaya, yani ni ufahamu wa mwili. Halafu akauliza ni sasa ni Mungu gani ambaye atauokoa? Na mwisho akasema nguvu zangu za kimungu. Mnaona, haya ni mambo matatu ambayo ameyaongea, na wakajibu sasa wakisema, jua hata hivyo kwamba Loba mwenye enzi wetu ni muumba wa pekee. Maana yake ni nini? Yaani wanamwambia maana yake wewe si kitu. Hii ndio maana yake, wewe si kitu. Hiki ndicho wanachomwambia mfalme Ekoto. Lakini ikiwa tuko hapa mbele yako ni kwa sababu bado tunaona upako wa kiroho wa kifalme bado uko kwako, vinginevyo wewe si kitu eh? Kwa hiyo wanamwambia Ekoto kwamba mwenye enzi wetu sio sanamu eh? Mwenye enzi wetu sio sanamu hapana, bali ni Loba ambaye ni muumba pekee wa kweli. Hicho ndio kitu cha kwanza. Jua hata hivyo kwamba Loba mwenye enzi wetu ni muumba wa pekee na kwamba Mutatidi ana uwezo wa kutuokoa, kwa sababu yeye alisema ni Mungu gani atakayewaokoa kutoka kwenye nguvu zangu? Mutatidi yuko pale, kwa sababu Mutatidi, roho zote za agizo kula vitu ni miungu. Mnaona eh? Mnaelewa vizuri. Kwa hiyo atamwambia sasa, ikiwa unafikiri kwamba labda wewe umefika, wewe mwenyewe unajua Mutatidi, yeye atatuokoa kutoka kwenye nguvu hiyo yako ambayo unajiona kwamba labda una nguvu. Yeye atatuokoa kutoka kwa tanuru na kutoka kwa nguvu zako. Sasa watamsukumia kitu kingine tena cha ziada kwa kusema, na hata asipofanya hivyo, Fahamu kwamba bado tutakataa kuabudu sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Yaani tuchukue mfano kwamba labda hata Mutatedi hata kuja kutuokoa tunapokuwa katika tanuru la moto, sisi hata kama, maana yake ni nini? Yaani usifikiri kwamba sisi tunaogopa kifo. Hatuna woga wa kifo, hatuna woga wa kufariki, kwa sababu tunajua unapofariki kifo cha kimwili sio mwisho. Baada ya kifo cha kimwili kuna maisha mengine. Kwa hiyo hata itokee kwamba Mutatedi asije kutuokoa sisi, sisi hatuwezi kulikana imani letu. Hichi ndio kitu ambacho wanamwambia hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapokuwa katika neno la Luba hakuna mapatano na ulimwengu wa giza la kichawi. Luba anaendelea kujitukuza.